Ndio ujumbe wetu wa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa kushinda na kuwa na matokeo. Tunapozungumza kushinda, neno kushinda limetokana na neno shinda ambalo linamaanisha kupata ushindi dhidi ya mshindani wako au mashindano fulani. Tuko pamoja watu wa Mungu? Neno kushinda limetokana na neno shinda ambalo linamaanisha kupata ushindi dhidi ya mashindano, dhidi ya mshindani wako au mashindano fulani. Kwa lugha nyingine unaweza kusema kuibuka bora zaidi kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili mtu aitwe mshindi lazima kuwe na mashindano au kuwe na ushindani ambao utamfanya yeye awe bora zaidi ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu aliyeokoka kweli kweli, ninarudia hapa, mtu aliyeokoka kweli kweli au aliyezaliwa mara ya pili, huyu mtu ulimwengu wa roho huwa haumchukulii kawaida kwenye kila jambo analolifanya, kwa kuwa wanajua ndani yake umeingia ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapozaliwa mara ya pili, unapookoka, unapoachana na maisha ya kale, ulimwengu wa roho huwa haukuchukulii kawaida, kwa sababu unajua kabisa ndani yako umeingia ushindi au imeingia hali ya kutokuwa wa kawaida ambayo inaweza ikazalisha matokeo wakati na muda wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tunaelewana vizuri? Na lazima ujue ukiokoka tayari upande wa pili umetangaza vita. Nirudie, unapotangaza kuokoka, unapotangaza kuzaliwa mara ya pili, kwenye ulimwengu wa roho tayari unakuwa umetangaza vita, na wanashindana na wewe kwa namna isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu wanajua ushindi kwako ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi, Mungu siku zote huwa anatamani kututofautisha pale tunapokuwa tumehamia au tumehamishwa kuingia ufalme wa nuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Wakolosai anasema naye alituhamisha akatutoa katika ufalme. Maana yake kuna ufalme ambao mwanzo ulikuwa unatumiliki. Sasa Kristo Yesu baada ya kufa msalabani, baada ya kufa na kufufuka, alituhamisha wazima wazima, na ule ushindi alioupata katika yale yote aliyoyapitia ukaingia automatic ndani yetu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Maana yake ni hii hapa. Yesu baada ya kushinda, ule ushindi aliuhamishia kwa mtu anayemwamini. Tuko pamoja? Madamu unamwamini Yesu, ule ushindi wa Yesu, ule ushindi ambao Yesu alishinda unaingia kwako automatic. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa kifo cha Yesu msalabani hakikuwa tu cha kawaida, kilikuwa kinafanya maboresho au kilikuwa kinahamisha vitu fulani ambavyo vilikuwa vinashindikana kwa huyu mwanadamu vianze kuwezekana tena. Kama kuna mtu ananielewa afanye namna hii. Sasa baada ya kuzaliwa mara ya pili, kuna vitu ndani yako umeongezewa tofauti na watu wasiomjua Yesu. Kuna namna wewe umepewa ya kushinda vitu kwa namna ambayo wengine hawawezi kushinda kama wewe. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana ile sura 3, wakati yule Nikodemo anamwendea Yesu anamwambia, inawezekanaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Bwana Yesu asifiwe sana. Akauliza, je, mtu anaweza kuingia tumboni mwa mama yake alafu akazaliwa? Yesu akamwambia, hapana, sio hivyo. Kuna namna ukimwamini Yesu ukamkubali, akiingia ndani yako wewe unazaliwa mara ya pili, na ukizaliwa mara ya pili wewe unakuwa upande wa wanaoshinda tu. Halo, halo. Sasa wewe umezaliwa kushinda na kuwa na matokeo.
Tangu ulipomwamini Yesu, wewe sio wa kawaida. Mungu uliyembeba ndani yako ana nguvu kuliko kawaida. Mungu uliye naye ana matokeo yasiyochunguzika kwa akili za kibinadamu. Na nafasi ulionayo ni nafasi ambayo wengine hawawezi kuipata kirahisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nitaenda haraka haraka. Nini kinakufanya ushinde na uwe na matokeo kuliko wao au kuliko wengine? Kitu cha kwanza, wewe ni wa asili ya mbinguni. Nirudie, kipi kinakufanya ushinde? Wewe, cha kwanza, wewe ni wa asili ya mbinguni. Neno asili lina maana original source or nature, chanzo, mwanzo au asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mahali ambako kinatokea au kinaanzia kitu. Sasa mtu aliyeokoka ni anapoamini tu, anapoingia katika namna ya kumkubali Yesu, asili ya kwanza inaondoka, inakuja asili ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii asili ya pili ni asili ya mtu wa mbinguni. Asili ya mtu wa mbinguni ni nini? Asili ya mtu wa mbinguni, kwanza nikueleze, asili ya mtu wa kwanza ilikuwa ni uharibifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya Adamu kutenda dhambi katika ile bustani ya Edeni, kuna uhusiano wa mtu na Mungu ulipotea. Ile asili ya uungu ambayo Mungu alisema katika kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa 26, na tufanye mtu kwa namna yetu. Mungu kuna vitu alikuwa anaviwekeza ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ndio Mungu aliyokuwa anaachilia asili ya ushindi. Utaona Mungu anasema akatawale, maana yake awe juu ya vyote. Sijui watu wa Mungu mnanielewa. Anaposema akatawale vitu vyote, maana yake awe juu ya vyote, awe na ushindi juu ya vyote, viwe chini yake. Sasa ile asili ilipotea baada ya Adamu kuanguka pale kwenye ile bustani ya Edeni. Sasa Mungu akatafuta namna nyingine, akamleta Yesu kwa njia ya msalaba. Yesu akafa akafufuka. Baada ya hapo kila anayemwamini ushindi ni haki yake. Haijalishi ana uwezekano gani, haijalishi ametokea kabila gani, haijalishi historia ya wapi, yeye ana ushindi kwa sababu anayemwamini ameshashinda. Watu wa Mungu mnanielewa vizuri? Sasa ile asili ya ushindi ikarejeshwa tena. Huyu mtu anayempokea Yesu, asili ya ushindi inatokea tena ndani yake. Manake anarudi kwenye source yake, anarudi kwenye chanzo chake, ambacho chanzo chake ni ushindi wa mambo yote. Katika jina la Yesu, hiyo neema iwe kwako kwa jina la Yesu. Kama asili yetu sisi ni wa mbinguni, mbingu haijawahi shindwa na jambo lolote, mbingu haijawahi fanya kitu kikashindikana. Hiyo asili Bwana leo aizalishe tena kwako. Kama unaendelea piga kelele, sema amen, na ikae kwako. Asili yako wewe ni kushinda. Asili yako ni kushinda, kushinda, kuzalia, kuzaa matokeo. Asili yako wewe ni mtu wa matokeo makubwa. Tukikukutanisha wewe na mwingine ambaye hamjui Yesu, wewe unatakiwa kuwa na matokeo kuliko kawaida. Biashara hiyo hiyo mnayofanya wote, huyu anauza nyanya na wewe umepanga nyanya, tunategemea kwa sababu wewe ni wa asili ya mbinguni. Mtu wa mbinguni ashindwi. Sema mimi ni jitu la mbinguni. Hebu jipige, sema mimi ni wa asili ya mbinguni. Sema mimi ni wa asili ya mbinguni. Mwambie tena mimi ni wa asili ya mbinguni. Sema tena mimi ni wa asili ya mbinguni. Kwa hivyo lazima nishinde. Alafu pigie Yehova makofi ya shangwe na vigelegele. Mtu wa asili ya mbinguni huwa hatazami mambo kwa namna ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo, labda nieleze hapa. Katika kitabu cha Mwanzo unaweza ukaandika Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Moja nisomee. Mwanzo 1:26. Ehe. Pelekeni maiki kule nyuma. Mungu akasema. Okay, kumbe mtu wa asili ya mbinguni Ana uwezo wa kusema chochote na kikatokea. Mtu wa asili ya mbinguni anaweza kutamka. Biblia inasema Mungu akasema, manake Mungu akatamka. Watu wa Mungu tuko pamoja. Alipotamka kikatokea ambacho hakikuwepo. Kumbe kuna mtaji kwenye kinywa chako, kwenye mtu wa asili ya mbinguni. Kuna uzima kwenye kinywa chako, mtu wa asili ya mbinguni. Kama Mungu alisema ikawa, si ndivyo? Sasa sikia, Mungu akasema. Sasa hapa mstari wa 26, Mungu akasema tena, akasemaje?
Mungu akasema, na tumfanye mtu
Ehe. Na tumfanye mtu.
kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Ehe. Ndio. Ndio. Sasa Mungu anapozungumzia tumfanye mtu kwa mfano wetu, Mungu alikuwa anaachilia jukumu la kutawala vyote vya duniani viwe chini ya huyu mtu. Kuna asili ya uungu ya utawala Mungu alikuwa anaiachilia juu ya mwanadamu. Watu wa Mungu, sijui mnanielewa vizuri. Unanielewa vizuri? Sasa wewe ni wa asili ya mbinguni. Kama Mungu unayemwamini ndiye aliyefanya vyote vikawepo, una uwezo wa kusababisha chochote kikatokea kwenye maisha ya kwako. Ninaongea na mtu hapa. Ninaongea na mtu hapa. Una uwezo wa kusababisha chochote kikatokea kwa sababu ya asili. Nisikilize, mjusi hauwezi kuzaa kenge. Yaani ndio maana tangu Mungu aseme liwe tikiti. Yaani hata utokee useme halitakuwa tikiti, mbegu ya tikiti itazaa tikiti. Ndio asili yake, si ndivyo watu wa Mungu? Nanasi itabaki kuwa nanasi, ndio asili yake. Huwezi ukafananisha utamu wa nanasi na wa mua. Asili ya mua itabaki mua. Sasa mtu wa asili ya mbinguni ana uwezo wa kutawala na kutoa matokeo makubwa kuliko kawaida, kwa sababu ndio asili yake. Sikiliza, kama unaye Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa neno lake, kuna neno liko ndani yako linaweza kuzalisha mambo makubwa. Kama unaye Mungu aliyefanya vitu vyote na vinamtii, unaweza kuyatisha magonjwa na yakaondoka. Unaweza kutisha hasara na ikakimbia. Unaweza kutisha mabaya na yakaondoka, kwa sababu ndio asili yetu. Watu wa Mungu sio wananielewa hawa. Mtu mwambie mwenzako, mimi ni wa asili ya mbinguni. Mwambie mtu wa mbinguni hashindwi. Mwambie mtu wa mbinguni ni mtu wa miujiza miujiza tu. Na ninakuombea kwa jina la Yesu, maisha yako yawe ya miujiza katika jina la Yesu. Maisha yako yawe ya miujiza kwa jina la Yesu. Narudia, maisha yako yawe ya miujiza katika jina la Yesu. Ukizalisha vitu vitokee kimiujiza katika jina la Yesu. Ukitamka vitu miujiza, hujanielewa bado. Hiyo neema ninaiachilia kwa watu wawili watatu katika jina la Yesu. Iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako. Uwe maisha yako yawe ya miujiza. Ifike hatua watu wanajiuliza, amewezaje, wezaje, amefanikiwaje? Kwa sababu sisi ni wa asili ya mbinguni. Hawatakiwi kutuelewa. Mtu wa asili ya mbinguni haeleweki. Yaani yeye usimkatie tamaa, ana uwezo wa kusababisha chochote wakati wowote. Mtu wa asili ya mbinguni usimsemee maneno mabaya, hujui kesho yake ilipo njema, hujui tu. Mtu wa asili ya mbinguni usiseme ndio mwisho wake. Wakati wewe unatangaza mwisho, mtu wa asili ya mbinguni, mbingu huwa zinatangaza mwanzo tena. Ndio maana hujanielewa bado. Mtu wa asili ya mbinguni huyu anatembeaga na kibali kisichokuwa cha kawaida. Mtu wa asili ya mbinguni anatembeaga na mbingu popote atakapokuwa, na uzuri wa mbingu hazijawahi muaibisha anayejiamini katika jina la Yesu. Uzuri wa mbingu hazijawahi mtupa mwenye haki. Ninarudia, wewe ni wa asili ya mbinguni, ninayaona matokeo makubwa kwa jina la Yesu. Ninayaona matokeo kwenye afya yako, ninayaona matokeo kwenye biashara yako. Haijalishi saizi unaonekanaje, ila tushikilia, wewe ni wa asili ya mbinguni. Asili haipotei. Ndio maana Mwafrika atabaki kuwa Mwafrika hata akijipodoa, asili haipotei. Na sisi wa mbinguni asili yetu haipotei, tutabaki kuwa washindi na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu.
Huyu ni wa
Wao sisi tutapita. Sisi ni wa asili ya mbinguni. Walipozuiwa wao, sisi tutapenya kwa jina la Yesu. Sisi ni wa asili ya mbinguni. Walipokatiwa tamaa, sisi hatutakatiwa tamaa, tutashinda. Sisi ni wa asili yetu. Kwa watu wa asili ya mbinguni, watu wa asili ya mbinguni, watazame tu vile walivyo. Watu wa asili ya mbinguni watazame tu vile walivyo. Watu wa asili ya mbinguni hawajulikanage lini nini kitatokea. Hata sasa anaweza akaitwa milionea, hata sasa afya inaweza kuingia, hata sasa heshima inaweza kurudi, hata sasa mtu wa asili ya mbinguni. Sio kama kuna watu wananielewa asubuhi ya leo. Na hii asili yetu chanzo chake ni msalaba wa Yesu pale Golgotha. Ndio chanzo chetu cha asili yetu. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja akasema msalaba ndio asili ya mema. Hapo ndipo tulipoanza ushindi wetu. Ndio maana hata leo hawatuelewi. Biblia inasema sisi hatushindaji tu, anasema katika mambo yale yote ambayo wengine yanawasumbua, sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Na hiyo neema ninaiachilia kwako katika jina la Yesu Kristo. Asili ya mbinguni. Mtu asili ya mbinguni, mtu asili ya mbinguni. Sisi ni wa asili ya mbinguni. Sehemu moja Yesu akasema hivi, ulimwengu hauwezi kuwaelewa kwa sababu hata mimi haukunielewa. Watu wa asili ya mbinguni hatueleweki. Nyanya hizo hizo zinatufanya tusomeshe watoto. Wao wanaona hakiwezekani, ila kinawezekana kwa watu wa asili ya mbinguni. Ndio maana neno la Mungu linasema yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu tunayemwamini sisi, ambaye ndio tumemkimbilia, yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana. Yesu akasema hivi, hawezi kuwatambua, watakuwa wanaona tu matokeo. Ninatangaza katika jina la Yesu. Ninatangaza katika jina la Yesu. Ninatangaza katika jina la Yesu. Biashara yako ipate asili ya mbinguni pia kwa jina la Yesu. Ninatangaza familia yako ipate asili ya mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa asili ya mbinguni hata akiumwa haoni mauti, anaona uzima. Mtu wa asili ya mbinguni hata awe hoi, usikie anasema nitakufa. Mtu wa asili ya mbinguni haoni mauti, maana anajua uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo Yesu. Mtu wa asili ya mbinguni yeye ni wa kushangaza tu. Akifanya vitu vinashangaza, akifanya vitu watu wanaanza kujiuliza, ndio huyu huyu aka kadada kamehongwa, si ukaongwe na wewe? Kama kuongwa ni kazi rahisi. Sikiliza, sisi ni wa asili ya mbinguni. Mambo yetu yanaenda kinamna ya mbinguni mbinguni. Mambo yetu, maisha yetu ni miujiza miujiza, kwa sababu watu wa asili ya mbinguni. Mungu akasema iwe mwanga, mwanga ukatokea. Hakutengeneza kiberiti, hakuna cha kuashia, ila mwanga ukatokea. Watu wa asili ya mbinguni tunaweza kusema iwe afya na ikawa afya, mambo yangu yaende na yakaenda, biashara yangu iwe na matokeo na ikawa. Watu wa asili ya mbinguni wao ni washindi. Mwambie mwenzako, mimi ni wa asili ya mbinguni, usinichukulie kawaida. Wakati wowote nitakushangaza. Alafu mpige Jehova makofi ya shangwe na vigelegele katika jina la Yesu. Mtu wa asili ya mbinguni wakati wowote yeye ni muujiza. Yaani huwa sio lazima aombe miujiza, yeye mwenyewe ni miujiza. Mtu wa asili ya mbinguni. Kama uamini, kamuulize Yesu. Siku moja wamemshika, wanataka kumtupa kwenye ukingo wa mto. Biblia inasema walipokuwa wamembeba hawakuelewa, akapita katikati yao akaenda zake. Mtu wa asili ya mbinguni utamtupia hapa, atatokea kule katika jina la Yesu. Utamshusha hapa, atainukia juu. Hujanielewa bado. Mtu wa asili ya mbinguni utampinga kushoto, atainukia kulia. Utampinga nyuma, atainukia mbele. Utamzuia chini, atatokeza juu. Mtu wa asili ya mbinguni hazuiliki popote, hazuiliki popote. Wa asili ya mbinguni hazuiliki. Kadri unapompiga Yaani mtu asili ya mbinguni, kadri unavyomsema vibaya ndio unampigisha hatua. Mimi najielewa ni jitu la asili ya mbinguni. Wala sihitaji mtu anisemee. Ni wewe ndio unahitaji mtu akusemee. Ila mimi ninajijua ni mtu wa asili ya mbinguni. Na kama alivyo baba wako watoto hivyo hivyo. Mtu wa asili ya mbinguni amejaa neno la Mungu. Mtu wa asili ya mbinguni anamjua Mungu wake vizuri. Hata akishindwa leo haoni mwisho hapa. Anajua bado kuna majira Mungu ananipeleka. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu anaanguka mara saba. Hilo ni jitu, ni jitu la asili ya mbinguni. Haliangalii lilipoangukia, linaangalia linakokwenda. Shida wewe ukianguka leo na unajua wakati mwingine mnamchanganya sana malaika nyinyi. Changanya malaika sana. Hujajua tu ni asili ya mbinguni. Mungu amekwambia utafanya biashara ya mchele. Mchele umeshuka bei, umekimbilia matikiti. Yaani malaika wakati anataka kuja kukutengenezea pale kwenye mchele, alete watu wanakuta yuko kwenye matikiti. Anakuja kwenye tikiti, kumbe ulisikia ufuta. Mpaka malaika anasema nitulie kwanza. Atakapojua yeye ni wa asili ya wapi na watu wa asili huwa washindwi, atakaa mahali pamoja kumngoja Bwana. Na Biblia inaniambia katika kitabu cha Isaya anasema wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya, wataenda juu sana. Kitendo cha kwenda juu sana ni kwenda zaidi ya wengine. Wamngojao Bwana wanaenda zaidi ya wengine. Alafu Biblia inasema hivi, watakimbia pasipo kuchoka. Tunawashia taa mji huu. Narudia, tunawashia taa mji huu. Upande huu kama hawaelewi, ngoja niambie, huku mnanielewa vizuri? Huku mnanielewa vizuri? Na nyinyi mnanielewa sasa? Bado huku mnanielewa vizuri? Bwana nisimamia hapa. Hao wameelewa. Si mnanielewa vizuri? Unaelewa kwamba Mungu amekupa mji huu? Unaelewa kwamba utashaini katika jina la Yesu? Unaelewa kwamba utashangaza katika jina la Yesu? Unaelewa hilo na wewe katika jina la Yesu? Unaelewa hilo kwamba huu mji tumepewa, kibiashara tumepewa, kihuduma tumepewa, kimatokeo, yani sisi, sema sisi ndio tutakaoufanya huu mji ung'ae kwa jina la Yesu. Alafu mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Utang'aa mji kwa sababu wenye haki wamjuao Mungu kutoka ngome ya Yesu wapo. Siku moja nikiwa naomba hapa, Mungu akaniambia, naomba hapa, Mungu akaniambia mtang'aa kama mwangaza wa asubuhi. Na hayo majira yanakuja haraka sana. Kila mtu kwenye eneo lake, madamu amekaa vizuri na mimi, atang'aa kama mwangaza wa asubuhi. Yaani ofisi ile ile Bwana atakupa kung'aa kuliko wengine. Hapo hakitatumika kigezo cha elimu wala experience. Haujanielewa bado wewe. Hakitatumika kigezo. Kama uamini kamuulize Daudi. Wakati wanaangalia vigezo, Daudi yuko porini. Mbingu zikiamua zimeamua na mbingu zimeamua. Watu wa asili ya mbinguni watawale, watu wa asili ya mbinguni wawe na matokeo. Watu wa asili ya mbinguni. Kamuulize Daudi wakati ule Samueli ameenda kwenye familia ya mzee Yese, anatafuta mfalme, ameagizwa akampake mafuta mfalme. Wakati ule wanapita watoto wa mzee Yese pale, wanapita wa kwanza, wa pili, ukiyaona yanaona kabisa lina experience hili, wanapoliona hivi kwenye field linapita. Kwa Mungu huwa anageuzaga vigezo katika jina la Yesu Kristo. Wakati wamekuficha, wakati wanasema hauonekani, hakuna vigezo, Mungu anaenda kukuinua kule kule porini, kule Tegemewa. Narudia, kuna watu wanategemewa. Yaani hata wewe mwenyewe unahisi wanategemewa, ila wewe ndio utakaye kuwa tegemezi kwa jina la Yesu. Jitu la asili ya mbinguni linatembea na neema ya mbinguni. Yaani mtu mwenye neema huwa anastahilishwa hata asipostahili. Mtu mwenye asili ya wapi? Ya mbinguni. Mtu mwenye asili ya mbinguni hawazi kushindwa. Sasa tutakufa, mtakufa na nani? Yaani tunapoona tutakufa na nani? Tutakufa wewe. Sio asili ya mbinguni, tupo bado. Nasikia tu kweli hali inavyoenda, tumafu, umafa wewe. Sisi wa asili ya mbinguni hatuoni kifo, tunaona uzima. Sisi hatuoni kushindwa, tunaona ushindi. Sisi hatuoni kuaibika, tunaona heshima. Sisi hatuoni kushushwa, tunaona kupandishwa. Kwa sababu Mungu wetu ni wa utukufu kwenda utukufu. Kuna mtu nimtamkia hapa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu nimtamkia hapa katika jina la Yesu. Narudia, kuna mtu nitamke neno hapa. Mungu akupeleke juu katika jina la Yesu. Mungu akupeleke juu katika jina la Yesu. Umalize mwaka huu ukiwa juu kwa jina la Yesu. Narudia, umalize ukiwa juu kwa jina la Yesu. Umalize ukiwa juu kwa jina la Yesu. Narudia, hujanielewa bado, umalize ukiwa juu katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Watu wa asili ya mbinguni hawajichukulii kawaida, maana Mungu aliye naye sio wa kawaida. Watu wa Mungu, tumembeba Mungu asiye wa kawaida. Siku moja amefika kwenye kaburi linaitwa la Lazaro, mtu aliyemkatia tamaa. Hakuwa na majadiliano, alisema tu Lazaro na kuamuru toka nje. Unaweza kuamuru vitu vikatoka kwa jina la Yesu. Mimi naweza kuamuru vitu vikatokea kwako katika jina la Yesu. Kinywa chako kinaweza kuamuru mambo yakatokea, kwa sababu asili yako ndio hiyo. Hebu fikiria, anafika kaburini, wameshapiga yeye tata wewe, amekufa muda mrefu huyu baba. Hey. Alipofika pale akasema hivi, Lazaro toka nje. Lazaro alisikia hakusikia? Alitoka kutoka? Unaweza kuambia ugonjwa na kuamuru toka nje. Unaweza kuamuru umasikini toka nje. Unaweza kuamuru mikosi toka nje. Alafu kwenye ulimwengu wa roho kila chenye jina kinasikia. Nirudie. Kwenye ulimwengu huu ndio unadhani. Kwenye ulimwengu wa roho hata hilo jiwe. Kwani nikupe mfano mzuri. Kwani hamjasikiaga story kwamba ni Tanga wanasemaga? Si Tanga, sijui ni wanasemaga hivyo, si ndivyo? Kwamba ukipiga kifuu cha nazi kinaweza kukusemesha kwamba nirudishe. Si umesikia hizi story eti? Sasa hicho ni kifuu cha nazi. Inawezekana waliopiga walishawahi sikia kikisema. Kila kilicho na jina kwenye ulimwengu wa roho kinasikia. Umaskini una jina, unasikia. Halo? Kwa hiyo unaweza kuambia umaskini toka nje. Geukie mwenzako. Mwambie ni wewe tu hutaki kuamua. Lakini ni wewe asili yako ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tu asili ya mbinguni. Hajidharau. Kuna mtu sasa hivi akijiona anasema hivi. Ni binti. Ni binti. Anaenda kwenye kioo. Baadaye sasa kama sasa hivi naona kama uko tayari kumeanza kufanya. Yaani yeye mwenyewe hajielewi. Mfano akirudi sasa. Apendavyo Bwana. Kama Bwana atapenda nitaolewa. Kama Bwana hakuniandikia. Sikiliza, mtu wa asili ya mbinguni. Mtu wa asili ya mbinguni. Kamuulizeni Hana, kamuulizeni Sara, akiwa katika hali ya uzee Mungu alimpa mtoto. Shida ni kwamba wewe unajikatia tamaa, ila mtu wa asili ya mbinguni Mungu anaweza kaleta lijamaa.
Nilikuwa naangalia clip moja kwa Masanja jana. Sasa Mungu anaweza kufanya chochote. Baba wa miaka 73 ameoa na anaimba amefanya Mungu yeye yeye amefanya Mungu. Yaani hadi step zinakataa. Kile Mungu kashafanya. Ni wewe tu hujajua asili yako. Inawezekana Mungu anakusubirisha mstaafu. Hujaelewa tu. Mungu anataka ule pensheni uzeeni. Nyie mnamuelewa Mungu nyie au? Hebu pigie Yesu makofi. Mungu anaona binti yangu amesota mno. Sasa baba la watu limestaafu na kipindi hicho inawezekana na kikokotoo kikawa hakipo. Baba watu ana milioni 200. Mungu akupe katika jina la Yesu. Shangaa tu kaka, naletewa barua, una mstaafu. Mungu anaweza kufanya chochote wakati wowote. Usimpangie Mungu. Biblia inasema njia za Mungu ziko juu sana kuliko za kwetu. Mawazo yetu sio mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu yako juu sana. Tena kwenye kitabu cha Yeremia anasema ninajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo mazuri wala si mabaya. Kwa mimi napokea barua nasema wewe dada nani? Sasa Bwana umefanya. Na siku hiyo na sisi tunakuwekea iye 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 iye. Shida wewe unataka kumpangia Mungu. Kuna mchungaji mmoja wa Tukuyu kule. Nilimrushia binti yangu mmoja akasema baba. Na binti yangu mmoja nilimrushia yuko humo ndani ananisikia. Nikamwambia ndio mshanga papa. Na unakuja humu unajidai kweli. Hamjui Mungu ndiye. Mungu ana njia zake. Shida wewe unataka mawazo yako yawe mawazo ya Mungu. Nikamwambia na tunakuona kabisa binti yangu umechangamka. Alafu tunakuja kuuliza. We ndio Toru uliyekuwa unamsema huyu. Kuuliza, baba nataka Toru ambaye hata baba tukitembea awe amenizidi kidogo. Sasa Mungu amekuletea sio uliyekuzidi. Mungu amekuletea uliyemzidi. Wacheni Mungu aitwe Mungu. Watu wa asili ya mbinguni hatukatiwi tamaa. Mungu anaweza kutusurprise wakati wowote. Mungu anaweza kutenda chochote wakati wowote. Acha kujikatia tamaa. Wewe asili yako ni mtu wa kushinda tu. Habari zenu. Letea Toru. Inawezekana Mungu amekupangia kazi huko. Nikupe siri moja, hakuna mtu anaenda mahali kwa bahati mbaya. Yaani Mungu kukuleta hapa, kila mtu alikuwa na ndoto zake. Mwingine akasema mimi nitaishi Dar. Tukikuuliza hapa ni Dar. Ni mimi baba, mimi Arusha. Nitaishi Arachuga hapa. Tena Mungu amekusaidia, walikupangia kijijini Kiingereza, umerudi mjini. Kwa kuna kusudi pia la Mungu kuwepo mahali fulani. Iko hivi, ngoja nikupe. Mungu anapokuleta mahali, kwanza kuna kusudi la ufalme linatakiwa kutimilika pale. Watu wa Mungu mnanielewa? Kusudi la ufalme la kwanza. Lakini cha pili, mahali pale ulipoletwa Kuna namna Mungu anataka wale watu wanufaike na kile cha kwako. Naongea na mtu hapa. Yaani cha kwanza, Mungu anapokupeleka mahali kuna kusudi la ufalme anataka litimie. Kwenye kitabu cha Yeremia pale anasema hivi, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Leo, umenielewa? Alafu amekuweka ili kufanyaje? Kuna mambo unaona anayasema pale. Kwa Mungu anaweza akawa amekuweka kwenye hiyo ofisi hata kama hawakupendi, kuna kusudi la kimungu linatakiwa litimie pale. Kwenye ule ule mtaa ambao sasa yani huo Mungu ana kusudi. Mtu ananiangalia sasa, kweli? Mimi ndio nakueleza ukweli. Mungu analo kusudi kila mahali anapompeleka mtu. Mungu hakupeleki mahali kwa bahati mbaya. Ndio maana kuna watu walisema tu bora tungezaliwa Ulaya. Sikiliza, Mungu hakuona wewe cha kutimiza Ulaya, unacho cha kutimiza hapa Afrika. Yaani sisi tungezaliwa Ulaya, sisi tungekuwa matajiri. Mimi nishaiwaza hayo mambo. Wakati tunakuwa kuna majirani zetu walikuwa wana hela. Mpaka nikamuulizaga mama, hivi mama, kwa nini sikuzaliwa kule? Alinikata tu jicho akasema ukikua utaacha. Hata kwenye hiyo familia uliyozaliwa Mungu analo kusudi. Ndio maana hujazaliwa sehemu nyingine. Mpigie Yesu makofi. Lakini jambo la pili linalokufanya ushinde ni namna ya kutafsiri mambo yako. Namna ya kutafsiri mambo yako ni ya rohoni. Halo? Sisi mambo yetu hatuyatafsiri au hatuyaendeshi kwa namna ya mwili. Kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 13 na 14. Namna ya kutafsiri mambo yetu, hatutafsiri kwa namna ya mwili, kwa sababu kuna mambo ya rohoni hayawezi kutambulika mwilini. Kuna mtu ananielewa? Ndio maana mimi napoenda kuanza biashara ninaanza na Mungu kwanza, si ndivyo? Si ndivyo? Si ndivyo? Kuna mwingine anaanza na mtaji mkubwa, ila mimi naanza na nani? Maanake tafsiri yangu ni kwamba nikiwa na Mungu ninaweza kuinuka kutoka chini kwenda juu. Halo? Ndio maana watu wa rohoni, watu wa rohoni. Hivi nikuulize swali, si ndivyo? Okay. Ile mwanzo wa mwaka huwa tunatoa sadaka inaitwa nini? Limbuko, si ndivyo? Kwa nini tunatoa ile sadaka? Kwani nisipotoa shida ni nini? Kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza, waambie. Ada yako sikutumia mimi.
First fruit baba.
Umesikia amesemaje? Sio first first. Kwa lugha ya kawaida inaitwa limbuko, si ndivyo? Si ndivyo? Kwani tunaitoa ile? Ni namna ya kutafsiri mambo rohoni. Tunaelewa kabisa tunaanza mwaka mpya na kuna vitu ambavyo tunahisi kabisa bila kwenda na Mungu hatutafika. Halo? Kuna vitu vingi kwenye mwaka vinakuwepo. Kuna mambo, sikiliza, yani wewe wakati unapanga mambo, ulimwengu wa giza nao unapanga vya kwake. Ndio maana niliwahi soma kitabu kimoja, nimesahau jina, ila corona kuna mtu aliwahi iandikia kabisa kwamba itakuja kutokea. Ni kitabu kiliandikwa. Mnanielewa vizuri? Sasa maana kila mwaka kuna vitu ambavyo ulimwengu wa roho unavianzisha. Kuna magonjwa yanaanzisha, kuna hasara. Wakati mwingine wanakaa nao wanakaaga vikao, sema wanakaaga vikao. Yaani ulimwengu wa mwili unaendeshwa na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoanza mwaka nao wana plani zao. Unamuona Yusta, mwaka uliopita amefanikiwa sana Yusta. Sasa hakikisheni mwaka huu anaumwa asifanikiwe. Hakikisheni biashara yake inayumba. Sasa watu wa namna ya rohoni wanapoanza mwaka wanaanza kwa kukabidhi vyote kwa Mungu. Mungu, ninakabidhi afya yangu kwako. Mungu, ninakabidhi biashara yangu kwako.
Ninaanza na wewe na uchumi wangu uende nao. Maana hii ni namna ya kutafsiri mambo rohoni. Wengine wanaweza wakaona unapoteza, ila kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu umewini. Namna ya kutafsiri mambo ndio inatufanya tushinde. Shida wewe unatafsiri kimwili. Ananikata jicho kwenye duka langu, nitamfuata. Kwa nini wewe kila ukifika unaangalia sana kwangu? Na tangu uangalie wateja wamepotea. Ndio namna yako ya kutafsiri. Amefika tu, ameenda amekaa kwenye kiti chako ofisini, sikali. Sikiza, mtu wa rohoni ili ashinde anatakiwa kutafsiri mambo kwa namna ya roho. Wakorintho wangapi inasema? Wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 14. Nisomee hiyo.
Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa na hekima ya kibinadamu,
Nayo twayanena sio kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Kwa kumbe kuna hekima ya kibinadamu. Tunakubaliana? Hekima ya kibinadamu huwa ina ukomo, si sawa? Lakini hekima ya Mungu haina ukomo. Kwa hiyo utachagua utumie hekima ipi? Aro. Ehe.
bali yanayofundishwa na Roho,
Bali yanayofundishwa na nani? Ehe.
tukiyafasiri mambo ya Roho kwa maneno ya Roho.
Tukiyafasiri mambo ya roho kwa maneno ya roho. Maana yake ni nini? Vitu vyetu sisi tunavifasiri kama roho anavyotaka viwe. Ndio maana utaona hata huduma yetu, sema ehe, hatuiendeshi kwa namna, yani sisi kinaweza kikapinduka. Waliokuwepo jana mnaelewa? Wangapi walikuwepo jana? Tulishindwa kujizuia uwepo wa Mungu tukamaliza ibada. Sasa wewe kama ulikuja usema leo inawezekana mchungaji akachachamaa, ndio sikuchachamaa na ibada ikafanyaje? Lakini watu kuna vitu walitoka navyo hapa. Kuna bubujiko watu walikuwa nalo hapa ambalo sio sasa tungekuwa tunasema wanyamazisheni. Ni muda wa kwaya. Sisi hatutafsiri mambo kwa namna ya mwili. Roho Mtakatifu akichukua, tunaanza kutafsiri huu ni wakati wake. Kuna jambo analifanya, kuna jambo anataka kulitimiza. Tunaenda naye kama anavyotaka. Kwa jana tumepiga tu ile le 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 ye ye ye. Na hili ndio neno la Bwana na siku ya Bwana. Twende na amani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akatupa tu neno la mwisho kwamba vilima na milima itaondoka, ila wema wa Bwana hautaondoka juu yetu. Hatutafsiri mambo ili ushinde, tafsiri mambo kwa namna ya roho. Unapoona kila unapopata hela ndio unaumwa, jua kwenye ulimwengu wa roho, badala ya kupiga ugonjwa, pambana na anayetaka uchumi uaibike. Nirudie. Ukianza kuona wewe ukipata tu pesa ndio tatizo linaingia, anza kudili na chanzo. Usidili na tatizo hili, dili na chanzo cha tatizo. Maana yake nini? Kwenye ulimwengu wa roho wewe wanataka uone ugonjwa, si ndivyo? Ila wao wanachopambana nacho ni uchumi wako. Kuna mtu namsaidia hapa? Kuna mtu namsaidia? Kila wao ukiahidiwa jambo wakati nataka kutimia, ndipo matatizo yanatokea. Usidili na lile tatizo kwamba baba msaidie shemeji apone anipe mtaji. Dili na chanzo cha tatizo. Shida wewe unaangalia mwilini kwamba hii itakuwa ugonjwa, wanataka wamuue ili dili na chanzo. Tafsiri mambo kwa namna ya roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wa rohoni hawaendi kama watu wa mwilini wanavyoenda. Ndio maana Warumi nadhani ni 12:2 pale anasema hivi, wala msifuatishe namna. Kwa dunia ina namna yake ya kufanya mambo. Ndio maana wenyewe ndoa zikiwashinda wanaenda kwa witch doctor. Nipe ya kumweka hapa. Kuna wengine hata ukiwaweka hapa watatoka. Ni wewe tu nadhani anakuambia yule kuna nani, kuna mganga yuko nani huku. Yeye akikupa anakuambia tu dumbukiza muhindi kwenye chupa.
Akidumbukiza ndio umemdumbukiza yule baba. Na kweli ukisha cha unamuona. Unamuona hapa. Ila nakuhakikishia asubuhi utakuta ametoka. Kwa sababu umetafsiri mambo kwa namna ambayo sio namna yake. Halo? Namna ya kutafsiri mambo yetu ndio inatufanya tushinde. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimalizie pointi ya mwisho. Nimalizie pointi ya mwisho. Kama sio ya pili kutoka mwisho. Wewe umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Umezaliwa kwa mbegu isiyofanyaje? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23, aliyepata anisomee. Kesho Jumatatu tunaendelea na maombi yetu ya usiku. Sawa watu wa Mungu? Tumemaliza haya. Yale maombi yetu ya usiku ya saa 5 mpaka saa 6 yanaendelea. Kuna mtu anasema ndio nini? Waraka wa kwanza Petro 1:23.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu.
Waraka wa kwanza wa Petro. Fungua vizuri. Waraka wa kwanza wa Petro. Au Biblia yangu ndio imekosea?
Maandiko matakatifu yanasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Yanasemaje? Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo hapo hapo, bali kwa ile isiyoharibika.
si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika.
Kumbe kaa tu mtu wa Mungu, umezaliwa kwa mbegu isiyofanyaje? Kilichoharibika kitazaa uharibifu. Hakiwezi kutoka nje ya asili yake, si ndivyo? Sasa Biblia inasema kwa kuwa umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, maana yake ni nini? Ndani yako hakuna uharibifu. Ndani yako hakuna mbegu ya uharibifu. Maana yake ni kwamba kila kitu kwako kinatakiwa kuwa katika hali ya ukamilifu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Yaani wewe mambo yako yanatakiwa kwenda katika hali ya ukamilifu. Wakati mwingine ngoja nikwambie, kuna vitu unatakiwa tu kuvisemesha. Mimi ni mbegu isiyofanyaje? Isiyoharibika. Kama ni mbegu isiyoharibika, biashara huwezi kuharibika. Mimi ni mbegu isiyoharibika. Wewe tumbo lazima uelewe. Kuna mtu ananielewa hapo? Kwa sababu kila kilichozaa, kile kilichokuzaa kimezaa mtu asiye na uharibifu. Kwa hiyo hatutegemei wewe ukawa mtu ambaye una uharibifu. Kuna mtu ananielewa? Kuna dada mmoja akaja hapa siku moja akasema, baba, nadhani aliletwa na mtu mmoja simtaji. Akasema, baba, nimeenda hospitali wameniambia na kansa ya kizazi. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja? Akasema, baba, ameniambia na kansa nini? Na hivyo ameniambia labda niende Ikonda ndio nikafanyiwe utaratibu wa namna ya kunisaidia, ikiwezekana watoe kizazi. Nikamuuliza swali. Sio tumekaa naye, nikamuuliza, tembo anaweza kuzaa nyati? Kwa nini? Si wote ni wanyama pori. Kwa nini tembo asizae nyati? Kwa sababu tembo sio asili yake ni kuzaa, na nyati asili yake ni kuzaa. Maana yake wa Mungu asili yake ni mbinguni. Mbegu iliyomzaa huyu ni kutokuharibika. Nikamwambia hakuna kilichoharibika. Nikamwambia ili uamini, tutaomba leo, kesho na baada ya siku fulani, nenda tena hospitali. Akatoka hapo akaenda hospitali. Amefika hospitali, wanamwambia nani alisema hicho kizazi gani walisema kina, si kuna mtu ananielewa hapa? Lakini kuna mwingine aliwahi kuja pale nyumbani Anataka mpeleke mtoto Muhimbili. Nikamwambia mnataka mkashangae gorofa au kama mnataka mkatalii, it's fine, nendeni. Lakini kama mnaenda kwa sababu ya ugonjwa, baada ya maombi haya hakuna ugonjwa. Na huyu mama alikuja na mtoto wake baada ya yeye kuwa halali usingizi. Ila shetani muonezi, watu wa Mungu. Yaani ikifika saa 5 ndo anaanza kufua mpaka saa 12. Au sikula mpaka akawa anajiulizaga hivi, mnaolala huo usingizi mnatoa wapi? Sasa wakati mwingine nilikuwa namwangalia baba akiwa amelala kitandani, namwangalia sana. Alafu nijiuliza, jamani, anatoa wapi usingizi? Kwa sababu mimi sijawahi lala. Yaani ikifika saa 5 nikilala naumwa, ila nikiamka safi. Kwa anachokifanya ile saa 5 anatoa vyombo, anadeki nyumba, yaani ni mradi muda uende. Na muda ulivyo wa ajabu usiku hauendi ukiwa una usingizi. Sio umeshawahi kuwa na mawazo? Mgeukie mwenzako. Mgeukie tu mwambie. Mwambie si unakumbuka ushawahi kuwa na mawazo. Kuna mtu hapa amesema, baba unadhani vibaya ni mbali jana tu. Ushawahi kuwa na mawazo. Yaani kila ukicheki dakika 5 utachukua blanketi utafunika, utajifunua, unaangalia saa dakika 20. Lazima yaani nafua kuja kutafuta, najua labda imefika saa 12 niende kazini, nakuta saa 9. Unaenda kusafisha kwenye mifugo. Anaenda anaosha mle, utataka mpaka uadeki kuku. Ili mradi tu muda uende. Sasa akakutana na mtumishi wa Mungu. Walikuwa wanahadithiana tu habari. Ndio maana muone unawasimulia matendo makuu ya Mungu. Shida wewe unasimuliaga tu zombi. Yaani wewe shida mkikutana na mwenzako ni hivi, Kamnani imeishia wapi? Sema hii ya saizi ya Azam TV kali. Ile mimi siwezi kuacha kuiona. Ndio unachosimulia. Hakuna hata siku umemwambia kuna shuhuda moja, kuna dada mmoja pale kanisani alishuhudia miaka 11 hajawahi pata mtoto, Mungu alimpa mtoto. Wewe ushuhudiaje hayo? Wewe kazi yako tu kiko hapo. Yaani kumekucha tu asubuhi. Shoga. Yaani kilikuwa kimenikaba, twende. Ndio kinacho nani hicho? Akaanza kushuhudiana na madam. Alipomueleza madam, madam akamwambia sikiliza, nakukutanisha na mtumishi wa Mungu. Akasema kweli? Akamwambia kweli utalala. Kilichozaliwa na kiki, mbegu iliyokuzaa wewe sio mbegu ya uharibifu. Kwa maana alikuwa anajua kabisa yeye sio uharibifu. Hicho kilicho kwa mwenzake ni uharibifu. Kwa hiyo inatakiwa tukirejeshe kwenye asili ya kutokuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamleta, amemleta pale nyumbani. Akaeleza, wewe yaani mtumishi wa Mungu, unajua shida ni kwamba wengine mnaendaga kwa Yesu mna maelezo mengi. Yesu analijua tatizo. Unataka kupona? Bwana mpaka wachimbue maji ndio wanitumbukize. Unataka kupona? Jibu ni ndio. Na wengine mnakuja kutuchonganisha na Bwana. Unakuja sasa niliombewa kule, achana na issue za kuombewa. Wewe si umekuja uombewe? Wewe nimekuja kuombewa. Niliombewa na nini nini nini. Mnatuchonganisha na Bwana. Alipokuja pale tukaomba naye. Tunaomba mara pu chini. Tukakemea, nikamuuliza unataka nikuungie alichachi au usingizi wa leo unataka nikuungie? Akasema yeye nataka nilale. Nikamwambia kweli unataka mpaka uchelewe kazini? Nataka nilale baba, sijalala. Sasa haina shida. Yesu kwa hivyo waga achelewi. Tukamuombea. Watu wa Mungu alilala, amekuja kushtuliwa mpaka muda wa kazini umeisha. Akaja kumwambia madam, kumbe ndio watu wanapataga raha hivi jamani. Mungu akarejesha asili yake. Mungu akurejeshe kwa jina la Yesu. Mungu akurejeshe kutokuharibika kwa jina la Yesu. Huo mwili Mungu aurejeshe afya kwa jina la Yesu.
Hiyo biashara Mungu airejeshe faida kwa jina la Yesu. Hiyo hali yako Mungu airejeshe. Ndio akamleta na mtoto wake akasema, na huyu baba tumbo tunataka twende nani Muhimbili, akasema nataka tukaone magorofa hao, tumpeleke hospitali. Haendi hospitali. Tukaomba, baada wanaenda kucheki lile tatizo halipo. Wewe ni mtu ambaye sio wa kuharibika, na hiyo asili iwe ndani yako katika jina la Yesu. Kuanzia sasa uwe wa kushinda na zaidi ya kushinda, na Kristo Yesu akubariki. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Nasema umebarikiwa kwa jina la Yesu. Mwezi wa 10 ukawe wa matokeo kwako kwa jina la Yesu. Mwezi wa 10 ukawe wa ushindi kwako kwa jina la Yesu. Ninakutamkia kwa jina la Yesu. Mwezi wa 10 mabaya yasitajwe kwako katika jina la Yesu. Mwezi wa 10 mateso yasiwe fungu lako katika jina la Yesu. Kuna mtu namtamkia hapa, mwezi wa 10 ukawe mwezi wako wa kufurahi, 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 kufurahi katika jina. Mwezi wa 10 Mungu akatokeze vitu dabo dabo. Kama ni afya dabo, kama ni ushindi dabo. Mwezi wa 10 maadui zako wakaone kwa macho yao namna Mungu anakuvusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa 10 kila lililo jema lililokuwa limefichika Mungu akalilete kwako, akalilete kwako. Hivi ndio namaliza kwa kukutamkia, akalilete kwako, akalilete kwako, akalilete kwako. Mwezi wa 10 Mungu akaondoe hofu iliyokuwa imetanda moyo wako. Mungu akakupe ujasiri katika jina la Yesu. Sema amen. Mwezi wa 10 Mungu akakuloeshe kwa umande wa mbinguni. Ah, hujanielewa. Mungu akakuloeshe kwa umande wa mbinguni. Akakuloeshe kwa umande wa mbinguni. Uchumi wako ukaloweshwe kwa umande wa mbinguni. Afya yako ikaloweshwe kwa umande wa mbinguni. Maisha yako ya kiroho hivyo hivyo, ofisini kwako hivyo hivyo, popote pale ukaloweshwe kwa umande wa mbinguni katika jina la Yesu. Mwezi wa 10, ikiwa leo ni tarehe 6, tarehe 5, Mungu akakupe vitu ambavyo macho bado hayajaona. Nasema Mungu akakupe fursa ambazo macho bado hayajaona. Mungu akakukutanisha na destiny helper katika jina la Yesu. Mungu akayajibu maombi yako katika jina la Yesu. Mungu akayafute machozi yako katika jina la Yesu. Mwezi wa 10, ikiwa ulilia miezi iliyopita, Mungu akakupe fidia ya kicheko cha furaha mwezi wa 10. Ninarudia, ikawe kwako katika jina la Yesu. Mungu akakutokezee kama mwangaza wa asubuhi. Ukang'ae asubuhi, ukang'ae mchana, ukang'ae jioni, ukawe na kibali uingiapo, ukawe na kibali utokapo, ukawe na kibali kila utakapokuwa, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutokezee, Bwana akujibu maombi yako yote. Inawezekana miezi yote 9 umeomba sana na kuna jambo bado limesimama. Safari mkono wa Bwana ukatokeze. Na ninaposema Mungu ananiambia ndivyo ninavyofanya. Bwana akatokeze, Bwana akatokeze. Hapa ninatamka matamko, mwezi wa 10 hautahangaika. Hautahangaika kama wengine. Giza litakapoikumba dunia, wema wa Mungu ukakuzunguke. Wema wa Mungu ukatokeze kwako. Wema wa Mungu ukawe fungu lako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakulinde na mabaya yote. Ninatamka hivi, ninaona kabisa mbingu zinafunguka. Mungu akakulinde na mabaya yote. Mwezi wa 10 misiba isiwe fungu lako. Mwezi wa 10 maumivu yasiwe fungu lako. Mwezi wa 10 uonevu wa shetani usiwe fungu lako. Mwezi wa 10 huu baraka iwe juu yako. Baraka ya Bwana iwe juu yako. Ile neema ya kutokutumia nguvu kupata matokeo iwe juu yako. Ukifanya kidogo Bwana afanye kikubwa. Ukigusa kidogo Bwana atokeze matokeo makubwa. Haya ni matamko ninakutamkia kama Baba yako. Mungu akutokezee, hakuna atakayesimama mbele yako kukuzuia. Njia yako ikawe nyeupe, na Bwana amwagize malaika aende mbele yako akapasawazishe mahali palipokuwa na shida. Bwana aende mbele yako akasawazishe mahali ulikuwa huwezi kuvuka, Mungu akakusawazishie katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako yakawe na ongezeko na thamani. Narudia, maisha yako yakawe na ongezeko na thamani. Maisha yako yakawe na ongezeko na thamani. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mwezi wa 10 huu, maisha yako yakawe na ongezeko na thamani. Bwana yape thamani maisha yako. Bwana yape thamani maisha yako. Ukastawi kwa jina la Yesu. Ukastawi kama mti uliopandwa kando kando ya maji, unaozaa kwa majira na nyakati zote. Bwana akuinue. Bwana akuketishe kwenye nafasi yako. Bwana akukumbuke, akumbuke wazazi wako, akumbuke wadogo zako, akumbuke ndugu zako, akumbuke watoto wako, akumbuke kazi yako, akumbuke biashara yako, akumbuke maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akawe uvuli wako, Bwana akakuzingire, ukakae katika kivuli cha Bwana kama vile watu watafutavyo kivuli wakati wa jua. Bwana akawe kivuli chako mwezi wa 10 kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona watu Mungu akiwapeleka kwenye nafasi zao. Hivi ninavyotamka, ninaona Mungu akiapa thamani maisha ya mtu hapa. Bwana akawashangaze watu. Oh, inua mikono yako hapo hapo ulipo. Bwana akubariki. Nikiwa nasema hivi, ninasikia kabisa moyoni mwangu wema wa Mungu unamfunika mtu. Wema wa Mungu unamfunika mtu. Kuna mtu Mungu amekusudia kumfanya wa tofauti. Mungu amezikumbuka sala zake. Mungu amezikumbuka sala zake na ameamua kushuka mwenyewe amsaidie, amsaidie, amsaidie. Ameona ili hawezi kulibeba peke yake. Ameona hawezi kulibeba peke yake. Mungu ameamua kushuka amsaidie. Mungu ameyaona, amewaona waliomtesa, amewaona wanaomzuia, ameona vinavyompinga, ameona vinavyopambana na yeye, na asubuhi ya leo ameona akusaidie. Tena anasema mimi ni Mungu niliye karibu na wewe kuliko hata mavazi uliyoyavaa. Ninatangaza uhuru kwa jina la Yesu. Ninatangaza kila aliyekuwa mateka atolewe, mateka ya uchumi utolewe. Mwezi wa 10 Bwana akakutoe katika mateka ya uchumi. Bwana akakutoe katika mateka ya magonjwa. Mwezi wa 10 Bwana akakutoe katika mateka ya mahangaiko. Mwezi wa 10 Bwana akakutoe katika mateka ya kukosa kupata kile unachokitamani. Utukufu wa mwisho wa Bwana juu yako ukawe mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Inua tu mikono yako vizuri. Ninasikia Bwana anarejesha yaliyoliwa na palale, madumadu yaliyoliwa na palale. Bwana ananiambia tu ninarejesha, ninarejesha yaliyoliwa na palale na madumadu. Oh, sante Bwana. Ni nani huyu Bwana anarejeshewa? Oh, ni nani huyu Bwana anarejeshewa yaliyoliwa? Ni nani huyu Bwana anarejeshewa yaliyoliwa? Arejeshewe tu.